Kila wakati mwenzangu anasonga ashike kidogo aangalie.
Etaa kenyikaki ake apuroo peno.
Mmenifanya nimependeza sana.
Intobira ninye metaa etisidana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na wazee pia mmefanya nimefurahi sana,
Ore irpayiani kikuna matishipayu.
kwa sababu japo kuwa hamkuwa na zawadi kama hizi,
Tenimiata naa enkishooroto nijo kuna,
mmetoa mioyo yenu kwa Yesu mkalisikiliza neno la Mungu.
Intautuo iltauja linyi aitarasaki Kristo ainining.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Na nikienda hata nikae miaka mingapi,
Tenelo ata tenebik ilarin aja, ore ake piitoki aigil ashukunye, Keeku inji ake nayieyia.
nikirudi tena nitakuwa hivi hivi. Mimi sizeekangi.
Memoruao akata.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Kuna kitu ambacho nataka kiwe cha mwisho siku ya leo.
Eeta embae nayieu niting'ie ashu nitabayie tena olong.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitu cha kwanza ambacho tunafaa tuelewe,
Ore embae edukuya nekiyieu nikiyiolou,
tunavyoondoka hapa mahali,
ore peekimpang tene, tayiolo nchere
ujue kwamba Yesu alikuja mara ya kwanza kama mwanakondoo,
eewuo Kristo anaa orkuo leker enkata edukuya.
Akapanua mikono yake akasema, yeyote aliyetenda dhambi na yuko tayari kuja, ninampokea.
Nejo ore pookin otaasa eng'oki naa ata niruko nang'amaa.
Maana alikuwa amekuja kama mwokozi.
Amu eewuo anaa olaitajeunoni.
Anavyorudi
Ore itoki aigil ashukunye,
hakuji kama mwokozi,
melotu anaa olaitajeunoni,
anakuja kama mhukumu,
kelotu anaa oloiguanare iltung'anak,
kuhukumu wote waliomkataa na kukataa ujumbe wake.
Peiguanare lelo ootanyaa oratioti lenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ameteua
Naa ina peetisirua
Oloiponi Lengai,
watumishi wa Mungu,
Oloiponi Lengai,
watumishi wa Mungu,
Oloiponi Lengai.
Nabii wa Mungu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ameteua manabii wake
Etegelua ashu etisirua loibonok
kunena kwetu kila siku,
peikoki yiok anaa adake.
Kila mahali ukipita unakumbushwa,
Ore pookin niim nekintadamuni,
kwenye redio, kwenye television unakumbushwa ya kwamba tuache dhambi, maana Yesu Kristo anarudi.
te redio o te TV, nchere matapal eng'oki, Amu etaa keshukunye Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Amen.
Na nilivyosema jana, mtumishi wa Mungu ameconfirm,
Ore enatejo ng'ole nitabayie osinka le Nkai.
Na sijui kilichokuwa kinaniongoza niseme hilo,
Meyiolo ajo kainyoo natorikoyie metejo ina,
ya kwamba mama, ukizaa na mwanaume mwingine na mume wako yuko,
Teniisho tenekiki likae payian netii orpayian lino,
na ufiche huyo mtoto pasipo kuambia mumeo ukweli,
nimimbalunye torpayian lino ina kerai,
ukikufa utaenda motoni.
Ore ake pee nilo enemeneng'a.
Ni afadhali uache tu, usithubutu.
Enikash piipal pemias ake ina ng'oki.
Na kama uko na mtoto
Naa teniata enkerai neme enorpayian lino, nitoikio nekitoikio likae payian, nitu iliki orpayian lino,
ulizaa na mtu mwingine na hujaambia mumeo, nenda umwambie na uombe msamaha.
Shomo mbalakinye niomonu empalikino.
Wakati huu ni wakati wa kutengeneza mambo yetu na watu wote.
Ore erishata nikitii naa pekintobir enkoitoi ang' wenkai oltung'anak.
Hata kama atakufukuza, utakuwa umetengeneza na Mungu.
Ata tenekiara, Etaa intobira iyie enkoitoi ino wenkai.
Dhambi zote ambazo hujatubu
Ore eng'ok pookin nitu irridu,
ndizo zitasababisha uende motoni.
Nena nikirrumoki shomo enkima.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema bila utakatifu hakuna atakayeingia mbinguni.
Amu kejo Biblia, ore metii esinyatisho, Meetae olojing keper.
Bila utakatifu hakuna atakayeenda mbinguni.
Ore metii esinyatisho, Meeta ololo keper.
Jioni ya leo ninataka kuzungumza nawe ya kwamba mhukumu wa walio hai na waliokufa anarudi.
Ore tena teipa ayieu nang'omaki embae nabo. Ore ilo oiguanare lotuata oloishu
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ilo Yesu Kristo enkerai Enkai.
Hukumu ni mbili,
Ore enkiguana naa are,
lakini anayehukumu ni mmoja.
Kake ore oloiguanare naa obo.
Mungu hatahukumu mtu yeyote.
Meiguanare oltung'ani Enkai pooki tung'ani.
Alimteua mtu huyu mmoja kuja kuhukumu,
Etegelua oltung'ani obo
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo enkerai Enkai.
Atakaporudi Watakao kuwa wa kwanza kuhukumiwa ni sisi watakatifu.
Ore ake peeshukunye, Ore lelo oiguanareki le dukuya, iyiook ootajeutuo.
Lazima tusimame mbele zake.
Lasima pee kintashe dukuya ninye.
Aseme, maana nalikuwa na njaa mkanilisha,
Ore amu aata apa esumash nikintotiki,
maana nalikuwa uchi mkanivalisha.
ore amu maata apa nkilani nikinchopisho,
Biblia inasema na sisi watakatifu tutamuuliza,
nikinkilikuan iyiook isinyat.
Bwana, ni wapi tulikuona na njaa tukakulisha?
Ketiai apa kitadua iyata esumash nikincho iyie endaa?
Bwana, ni wapi tulikuona uchi tukakuvalisha nguo?
Ketiai kitadua iyie miata nkilani nikinchop iyie?
Biblia inasema na sisi watakatifu tutasema, na yeye Yesu Kristo atasema, mlivyokuwa mnawatendea wadogo zangu wajane na mayatima, mlikuwa mnanitendea mimi.
Nikijo sinyat, nejoki iyiook Yesu Kristo, ore anaa enitaasa nena okishin onkolia, nanu apa igira aitaas.
Mlivyokuwa mnawajali walio katika dhiki na taabu, mlikuwa mnanifanyia mimi.
Ore apa enigira aijali lelo apa otii enyamali, nanu apa igira aitaas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi watakatifu tutakuwa mbele zake,
Kekiaku kitii dukuya enye,
atakuwa akisema hivyo, na kila mmoja wetu atapata zawadi kulingana na kazi aliyoifanya.
eeku ejito nejia. Ore pooki ng'ae lang netum olekoisiayio tesiai nataasa.
Zawadi moja na ambayo kila mtu atapata ni uzima wa milele.
Ore enkishui edukuya ashu maupe edukuya naa enkishui oontarasi.
Uzima wa milele, kinachosababisha upate ni wokovu ambao umeutunza sasa hivi.
Ore enkishui oontarasi entoki nikisababisha noto naa enjeunoto nitorripo.
Hizi siku ambazo tunaishi tunashauriwa tulinde na kutunza wokovu wetu.
Ore nkolong'i nikitii matorrip nekiramat enjeunoto ang.
Biblia inasema ilindeni ile amana ambayo iliwekwa ndani mwenu.
Nejo Biblia entorrip ina toki etipat natipikaki atua ntae.
Ulivyokiri na kumkubali Yesu Kristo akatia ndani amana ambayo ni wokovu.
Ore anaa eniruko ninyorraa nepik Enkai entoki etipat atua iyie.
Biblia inatushauri tulinde hiyo amana.
Nejo Biblia torripo naa ina maupe.
Kama vile Masai huwa analinda kondoo zake na mbuzi
Ore anaa enerrip ormaasani ntare onkishu
ili asije akaliwa na fisi au mnyama yeyote hatari.
peemerr ake orng'atuny ashu orng'ojine.
Vivyo hivyo ndivyo tunafaa kulinda wokovu wetu.
Nejia sii yiok keyia pee kirrip enjeunoto.
Usiruhusu ujumbe wowote wa uongo ukaingia ndani mwako ukaharibu wokovu.
Miruk ake metijing'a ororei lenkitapong'oroto pee kipik.
Usiruhusu nabii wa uongo akaingia maishani mwako akakwambia uongo.
Mincho ake oloiboni lelejare kilej iwuang'ie enjeunoto.
Tunza wokovu wako, maana kupitia huo wokovu tutapata uzima wa milele.
Torripo enjeunoto. Ore eimu enjeunoto nikitum enjeunoto oontarasi.
Uzima wa milele, kuishi na Bwana milele,
Nikitum enkishui oontarasi. Abik wenkai ntarasi.
kufurahi mbele za Bwana milele, kuimba mbele za Bwana milele, kuabudu na kusujudu mbele za Bwana milele.
Ashipakino dukuya Enkai ntarasi. Ashipa te dukuya Enkai ntarasi. Arrep niruko te dukuya Enkai ntarasi.
Hiyo ndiyo Bwana alituambia tufanye tukiwa wazima.
Ina etiaka yiok Enkai pee kias kitii.
Hakutuambia tutafute mali.
Itu ejo pee king'oru masaa.
Mali iwapo tumelinda wokovu, mwenyewe atashusha kwetu.
Ore kitorripo enjeunoto neyau masaa enekitii.
Bora tu tuhakikishe tunafanya kazi,
Meteleku ake kitaasa esiai sidai Enkai.
naye atabariki kazi ya mikono yetu.
Nemayian Enkai esiai oonkaik ang.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka tusome kitabu kimoja
Ayieu ake nikisum embuku nabo
kuthibitisha kila ambacho ninazungumzia.
peelo aitadedeyie entoki najito.
Ni hadithi moja ambayo Yesu Kristo alitupea
Enkatini nabo naisho yiok Kristo
kufungua macho yetu tujue utaenda wapi.
pee kibolu nkonyek ang.
Kama unatenda dhambi utaenda wapi, na kama unatenda mema utaenda wapi,
Teniasita amu kai iloito naa tenaa supati iasita kai iloito.
na hapa penye utaenda ni nini kitakuwa huko.
Naa kamaa ine niloito kainyoo naa ketii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tutakuwa tunasikia watu wakiwa mbinguni kama tuko motoni, na tutakuwa tunasikia watu wakiwa motoni tukiwa mbinguni?
Keeku kining iltung'anak kitii enkima arashu kining iltung'anak kitii keper?
Tunataka tujue leo.
Keyieu taata nikiyiolou taata.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisi Enkai.
Haleluya.
Amen.
Imagine uko motoni unaungua
Itii enkima igira apejo.
na wazazi wako wako mbinguni wanakuona.
Ore intoiwuo inonok etii keper king'orita.
Haleluya.
Amen.
Imagine uko motoni unaungua na mchungaji aliyekuhubiria siku moja yuko mbinguni anakuona.
Itii enkima igira aidaya. Ore olairrani lekinosaka oratioti etii shumata king'orita.
Imagine uko motoni unaungua na mtu uliyekuwa unamdharau yuko mbele za Mungu anafurahi.
Itii enkima igira apejo. Ore apa ilo limen Nimishilaa itashe tedukuya Enkai.
Ni wakati wa kuanza kutengeneza mambo yetu.
Erishata nikintobir inkoitoi ang'.
Ni wakati wa kuanza kutengeneza nyumba zetu.
Erishata nikintobir inkajijik ang'.
Naposema nyumba namaanisha mwili wako.
Ore ejito enkaji naa oltau lino.
Ukiwa ni mama na unafuata ule msemo ambao askofu amesema hapa
Tenira entomononi nisujita ilo payian otejo askofu,
ya kwamba kutafuta mtu nje unaweza pata rais.
Ore aing'oru oltung'ani teboo indim ainoto teleleki.
Kama unafuata huo msemo, kuanzia leo uache,
Tenisuj ina kiroroto, ore ebaiki taata tung'ai.
uwe mwaminifu kwa mumeo.
Taa bairoti ashu taa oltung'ani bairoti torpayian lino.
Hata kama unazaa watu ambao hawaelewi, hawana akili,
Ata teniu lelo tung'anak lemeeta eng'eno,
afadhali ufanye hivyo na uende mbinguni
enikash piiu lelo moda kake nilo keper
kuliko utafute rais na uende motoni.
alang tening'oru olarikoni nilo enkima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana dhambi ya kulala na mume wa mtu inaitwa usherati.
Ore eng'oki niboitare orpayian lolikae naa eloloito.
Dhambi ya kulala na mke wa mtu inaitwa usherati.
Keji eloloito.
Biblia inasema washerati na wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kejo Biblia ore loloiloito olelo torrok nemejing enkitoria Enkai.
Iwapo unatenda mambo kama haya, mbinguni hauendi.
Tenias embae nijo ina, milo iyie keper.
Tusome katika kitabu cha Luka.
Maisuma embuku e Luka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kitabu kimoja na cha mwisho.
Ore ena naa embuku nabo nabayie.
Na nikimaliza hapa,
Ore piidip ene,
naenda nyumbani kuona familia yangu.
nelo aboitare ormarei lenye tiang'.
Maana ninajua wamenimisi sana.
Eyiolo ajo imisa oleng.
Na mimi nimewamisi.
Neimisa sininye ninche.
Lakini sisemi kwamba huku ni kubaya.
Itu ejo torrono ena manyisho natii.
Nyinyi wote mmekuwa ndugu zangu na dada zangu.
Itaa intae ilalashera lainei o nkanashera ainei.
Kwa hivyo nimekuwa nyumbani.
Etii ang' ninye oshi etii.
Ninatoka nyumbani.
Eing'ua ang'
Ninaenda nyumbani.
neloito ang'.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimenenepa, nakwambia nimenona.
Etasapuka peno, etii ang' netasapuka.
Nimeongeza kilo.
Etoponayie irkilani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chief, nimeshukuru. Hawa watu ni wazuri, wana mapokezi mazuri.
Esidan kulo tung'anak eng'amaa iltung'anak aitobir.
Asubuhi nakunywa maziwa.
Ore tedekenya neok kule.
Mchana saa hii nikienda pale nitapewa maziwa kikombe.
Ekeok kule.
Na jioni nakunywa maziwa.
Kitoki aigil aok kule.
Yaani ningemaliza huku mwezi.
Tenemutu naaji etobiko olapa tene. Enaata etasapuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu inayofanya tuondoke,
Ore sababu naikunta mipang'a,
tuko na mahali ambapo pia tunafaa kwenda kuhubiri.
Ketii ewueji neyieu nitoki apuo alikio.
Sisi sio watalii.
Ore ninche neme iltung'anak ake oopuo.
Sisi ni wainjilisti.
Ore ninche naa ilalikiorok.
Kwa hivyo tunatembea kama nyinyi vile huwa mnatembea mkitafuta malisho.
Ekeipang'a enaa ening'oru oshi eramatare ashu nkujit oonkishu.
Tukifika hapa tulishe,
Ore peebaiki ene nitoti nkishu,
tena tunaondoka tunaenda kulisha.
Nebaiki ene nitoti iltung'anak nitoki abaiki ewueji nitoki aitoti irkulikae.
Ndio kazi ambayo Yesu alituita tufanye.
Ninye esiai naipotoki Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamshukuru kwa sababu anatulindia familia nyumbani.
Naa kisho Enkai enkisisa perripoki tormareita.
Kitabu cha Luka 16 kuanzia 19.
Luka 16:19.
Kuna kitu ambacho tunataka tusikilize hapa.
Ketii embae nekiyieu nikining tine.
Watu wawili wanaoishi hapa duniani, mmoja ni mwenye dhambi na mwingine ni mtakatifu.
Iltung'anak aare otii enkop, ore obo naa olaing'okoni, Ore olikae naa kesinya.
Wote watamalizia wapi?
Kai idipaki pokira?
Na ninaomba, nikimaliza kuomba, kuna kitu ambacho Bwana anazungumza na moyo wangu,
Naa kaomon, ore paidip enkomono, ketii embae nagira Enkai airorie oltau lenye.
Nitakifanya kwa wachungaji iwapo wachungaji wataniruhusu.
Ekees toolairritak tenaa kidimayu naaji nisho ilairritak metaasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaongea kuhusu watu wawili.
Kigira aimaki iltung'anak aare.
Tukiwa hapa vile tulivyo hivi, kuna sehemu mbili tutaenda.
Kitii enkop anaa enekiyia tene, Ketii wuejitin are nikipuo.
Mtakatifu tutaenda tuwe na Yesu Kristo.
Ore sinyat nikiboitare Kristo.
Watenda dhambi tutaenda motoni.
Ore ilaing'okok nepuo Jehanam.
Sijasema mtaenda.
Itu ejo ipuopuo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtaenda
Kake ipuopuo.
kwa sababu mimi nitaenda kule.
Amu kelo ninye keper.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna wimbo ambao huwa unaimbwa kila wakati kwa matanga.
Ketii osinkolio oshi oranyi toowuejitin netuare iltung'anak.
Nadhani chifu umezunguka zunguka, kuna nyimbo huwa zinaimbwa hapo.
Ketii isinkolio oshi oranyi oshi toowuejitin netuare iltung'anak.
Wanasema umeacha ng'ombe zako unaenda,
Itung'uayie nkishu inonok ishomo.
umeacha ng'ombe zako
Zako umeenda, umeenda oh, Baba.
unaenda mbinguni kwa Baba. Hii statement ya mwisho ndio nataka nikwambie, sio wote wanaacha ng'ombe wanaenda mbinguni kwa Baba.
Ore ena statement nabayie ninye eyieu nikijoki mee pooki ng'ae oing'ua nkishu nepuo keper natii papa.
Haleluya!
Amen.
Sio wote wanaenda nyumbani kwa Baba.
Mee pookin oopuo enkanasa e papa.
Wakwenda nyumbani wako na jina moja,
Ore loopuo shumata neeta enkarna nabo, isinyat.
watakatifu. Bila utakatifu itawasaidia kuimba kama wewe sio mtakatifu.
Ore metii esinyatisho kisaidia ake taranya enaa tenimira osinyati.
Unaenda motoni milele,
Iloito Jehanamu ntarasi.
unaenda jehanamu ndalasi.
Unaenda jehanamu milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umetenda dhambi, kama unajua maisha yako vizuri,
Tenitaasa eng'oki, teniyiolo enkishui ino aitobiraki,
nabii wa mwili wako ni wewe.
ore olaikooni ashu olaiguanani losesen ino naa iyie.
Haleluya!
Amen.
Ukiwaza tu chenye umefanya,
Tenidamu ina nitaasa, ore nitaasa enkae olong, nitaasa ng'ole, tenitaasa duo itu ilotu kanisa, ina duo niimaka, ina bae nitaasa,
chenye umefanya juzi, chenye umefanya jana, chenye umefanya leo kabla ya kuja hapa, chenye umezungumza, chenye umefanya, je, utaenda mbinguni?
kekincho ina bae shomo keper.
Kumbuka tu, utaenda mbinguni?
Tadamu akeyie iloito shumata,
Ukikumbuka utaenda mbinguni?
kama idamu iloito,
Sema ukweli, ukikumbuka utaenda mbinguni?
iloito shumata tejo esipata.
Nimeona mama mmoja akifanya sitaenda kwa kweli, nimekumbuka.
Etejo nabo maloito amu etadamua aitobiraki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama unakumbuka na unaona sitaenda,
Tenitadamua nidol anaa milo shumata,
kama unakumbuka na unaona hautaenda,
tenitadamu nidol anaa milo shumata,
huo moto unachoma vibaya,
ore ina kima naa enoontarasi.
na uchomi mara moja,
Nemekipej ake duo nabo kata,
unachoma milele.
Keki ipejo ntarasi.
Imagine kutembea kwa moto milele,
Tenilo tiatua enkima ntarasi,
ndani ya moto,
tiatua enkima,
ndani ya moto.
tiatua enkima,
Sio kwamba unakanyaka kwa moto,
mee enkima ake iroro,
ndani ya moto.
Atua enkima itii ntarasi,
Hili ni ziwa la moto.
Orbarbal lenkima.
Mungu wetu alijua watu watatokea waasi,
Etayiolo Enkai ajo keetae ilaing'okok,
alijua wenye dhambi watakuwepo.
Ketii ilaing'okok.
Kwa hivyo akiumba mbingu na nchi,
Ore ake piitobir enkop o keper,
akaumba na ziwa la moto liwakalo milele.
nitobir ewueji neji Jehanamu ashu ormoti lenkima.
Tunaelewana?
Kigira ayiolou.
Sio kwamba ameumba juzi,
Mee apa elong itobirua,
aliumba na akafunika,
itobira apa nimulumul,
na akafunika pia mbingu.
Nitoip siinye keper.
Sasa kuna sehemu mbili ambayo kila mmoja wetu ataenda.
Ketii wuejitin are Ore yiok pookin naa igelu nabo nilo.
Cha kushangaza, kila mtu aliumbwa kuishi milele.
Ore enaing'asisho, Ore pooki ng'ae nitobiruaki peebik ntarasi.
Hata ukikufa utaishi milele.
Ata tenie ingil aipok nibik ntarasi.
Akirudi Yesu Kristo, watu wa kwanza watakatifu watafufuka waende wamlaki na watakaa huko milele.
Ore lelo oiruko Yesu naa kitopiuni le dukuya nenang'are Yesu nebik ntarasi.
Wenye dhambi nao baada ya miaka 1000 sisi watakatifu kutawala na Yesu Kristo, wenye dhambi pia wanaamshwa,
Ore ilarin 100 egiroo nitokini aitopiu ilaing'okok.
wanapelekwa pale ambapo watakaa milele.
Ekeya ewueji nebikie ntarasi.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, kaburini sio sehemu yako ya kukaa milele.
Toning'o osinka lenkai. Ore enkurare mekibikie ntarasi.
Kaburi ni kuchukua huo uchafu ambao ni mwili uliotokana na udongo, unarudishwa kwenye udongo mwingine.
Ore enkurare naa peekishuk osesen apa lenkulukuoni atua enkulukuoni.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisikia mtu anaitwa Filipo, sio huu mwili.
Ore piining Filipo mee ele sesen.
Filipo yuko mahali fulani kwenye huu mwili ndani.
Etii esajata naje tiatua ele sesen.
Hili ni sanduku tu ambalo linafunika Filipo.
Osanduku ake loimulumula Philip.
Hili sanduku wakati wake ukifika litatolewa duniani,
Ore peebaiki erishata niwuang'ieki tenkop,
litarudishwa kwenye udongo.
Neshukokini esarng'ab.
Lakini kuna kitu hapa ndani.
Kake etii embaye atua.
Kama.
Dhambi, hicho kitu kitabaki hapo kwenye udongo
Tenetaasa apa eng'oki, keting'uari ina bae tenkop
mpaka miaka 1000 iishe,
metulusu ilarin 1,000
ndio kiamushwe, hicho kitu kiamushwe, kihukumiwe na kitupwe motoni.
peigili aitopiu, peiguanareki, Nenang'akini enkima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nimetenda mema, hata kama ninakufa, wakati Yesu anarudi, hicho kilicho ndani, nikikufa tu pap, kinaenda huko.
Tenetaasa supati, ata tenee, ore ake eshukunye Yesu, ore ina natii atua, ore ake pee Nelo keper.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu alimwambia yule mwizi mwingine,
Naa ina peetiaka Yesu olapa apurroni obo, nejoki,
akasema, wewe umeongea mambo mazuri,
iroro iyie imbaa sidan,